Msodakta mtazamaji, hii ikiwa ni siku ya kigogo, siku ya leo tupate kumfahamu zaidi. Laiti leo ungelikutana na mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Sankuri, ni hakika angekiri kutokuwa na uhakika kwamba mwalimu aliyefunza mwaka 1992 angekuja kuwa kiongozi tajika nchini. Kijana aliyezaliwa Mbalambala mwaka 1969 kutoka jamii pana ya Ogaden. Kijana aliyekuja kuandikisha historia ya kuwa kiongozi wa kwanza wa wengi bungeni chini ya katiba mpya ya mwaka 2010. Hapa tunamzungumzia mbunge wa Garissa Township Aden Bare Duale, kiongozi anayetambulika kwa ushupavu wake wa misimamo thabiti kuanzia enzi zile akivalia jezi ya ODM kule Dujis mwaka 2007 hadi leo akijivunia jezi ya URP licha ya mitikiso ya kisiasa iliyokumba timu yake ya Jubilee.
Don't shout at me. Shame on you. I am not. No, you must protect me. I am a ranking member.
Kwa tamu yake alikuwa mstari wa mbele bungeni kuhakikisha ajenda za serikali za Jubilee hazigongi ukuta, daima akiwa kidete kulinda na kupigania sera za Rais Uhuru Kenyatta. Lakini tarehe 22 mwezi Juni mwaka jana itasalia siku yenye hisia mseto maishani mwake baada ya kuvuliwa wadhifa wake bungeni.
Let me make my exit speech as I hand over the instruments of the office of the leader of majority party to the new office holder. Indeed, just like the famous Swahili saying that kilicho kuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Hali anayodai ilichangiwa na ukaribu wake na naibu rais William Samoei Ruto, kipindi ambacho wendani wengi wa UDA walivuliwa nyadhifa zao katika mabunge yote mawili.
It is, Mr. Speaker, the greatest violation of our constitution. Don't, please, Mr. Speaker, don't go there. You already have the numbers to remove people. Don't rape our constitution further.
Duale aliyekuwa tegemeo katika mipango na mikakati ya Jubilee sasa ameonekana wazi kukosoa na kukashifu Jubilee, huku akitia doa handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga.
There's no handshake anymore. We don't want a referendum. They want referendum. So, we can't go to bed together.
Mbali na kuipinga vikali BBI, kukashifu malumbukizi ya madeni serikalini, sasa amemtaka rais kutoshinikiza Wakenya kumchagua Raila Odinga kama rais katika uchaguzi ujao. Na je, kipi anachojua ambacho hajakiweka wazi? Je, bado atapigania kuhifadhi kiti chake cha ubunge au ana mipango mengine ya kisiasa? Tupo naye kigogo Aden Duale studioni. Karibu tuseme naye.
Naam, tuseme naye. Karibu sana Bwana Aden Duale katika studio zetu. Nafikiri ukiangalia ile taarifa nimekupa mahali, nimekuona mahali ukiwa unatabasamu unaposikia kwamba ulikuwa kwa mstari wa mbele kupigania ajenda za serikali ya Jubilee kwa miaka 8, mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali inafaulu katika mipango na mikakati yake. Inakupa kumbukumbu kwamba unajutia yale ama unavunia yale uliyofanya miaka 8?
No, mimi nafikiri nilishapitia hiyo safari nilipoingia bungeni 2008 kupitia chama cha ODM. Nilikuwa waziri mdogo wa mifugo, na baada ya miaka 3 tulizozana na kifikira, ideolojia na chama cha ODM na Mheshimiwa Raila Odinga, nikawachishwa kazi katika hiyo serikali ya mseto, nikarudi backbench. Nikaendelea, nikashikana na makamu wa rais katika chama cha URP, nikakuwa kiongozi wa wengi katika bunge, kiongozi wa wengi wa kwanza. Nikaifanya hiyo ofisi kwa miaka 7 na nusu, na sasa niko katika backbench kama ranking member. So nina tabia yangu ni kufanya kazi yangu kulingana na upande gani wa kitanda nimelala. Sasa watu wanashangaa, wananiambia ulikuwa huko ulisema hivi. Hapana. Sasa huwezi kuamini ya kwamba sasa nikiwa katika backbench siwezi kuwa na tabia nilizo nazo nikiwa katika kiongozi wa wengi katika bunge.
Mstari wa mbele. Na kuna swali labda pengine katika hapo hapo nataka tu ulizingatie kwa tuna kabla kuja kuanza mahojiano rasmi ni kwamba kwa miaka 7 na nusu ulipitisha hoja nyingi, ulikuwa bungeni kusukuma ajenda nyingi za serikali. Je, kuna uwezekano kwamba katika miaka 7 na nusu uliopitisha ajenda za serikali, mojawapo ajenda hizo Zinachangia hali ngumu ya kiuchumi ambayo tunashuhudia nchini Kenya.
Na unajua kuna kazi kwanza nilikuwa katika miaka 7 na mimi nataka nishukuru katika hiyo muhula wa kwanza wa Jubilee ambaye nilikuwa kiongozi wa wengi, kulikuwa na mashauriano katika hiyo serikali, hasa kati ya mimi, spika wa bunge, naibu wa rais, rais wa nchi. Na nitakupatia mfano kama wakati wa ile VAT ya kuongeza VAT katika mipango za petroleum product, mafuta ya gari. Nakumbuka rais na watu wa National Treasury kina Rotich walikuwa wanataka tuweke 16% VAT, lakini baada ya mazungumzo nyingi sana tukarudi mpaka half, 8%. So tulikuwa tunajadiliana tukiangalia maslahi ya nchi, tukiangalia maslahi ya manifesto ya chama cha Jubilee, tukiangalia ya wananchi wa Kenya. Lakini kuna pengine unajua wakati hiyo ukiwa katika mfumo huu wa serikali kama ya Marekani, majority leader ndio anafanya kazi ya mawaziri. Mawaziri hawako katika bunge. Na nafikiri ni Wakenya na wadadisi kusema ya kwamba haya nimefanya mzuri na haya. Ya pili, tulikuwa na wabunge wengi sana wa chama chetu, na ile kazi ambayo ya kukosoa
Naam.
chama cha serikali ama mjadala katika serikali ni wapinzani ambao wanaitwa minority.
Minority.
Minority. So kulikuwa na zile sheria ambazo zililetea utata sana, ambaye kama zile za usalama, security laws. Na nafikiri ukiongea na viongozi wa Waislamu, Jamia Mosque, Namlef, SUPKEM, tulikaa siku nyingi kuangalia kwamba lazima tuangalie usalama wa nchi, lakini lazima tuangalie Bill of Rights ya jamii za Waislamu na jamii ya watu makabila zingine katika Kenya. So katika huwezi kusema kwa mia utapitisha yale ambaye yanatakana, lakini lazima ufanye ile inaitwa consensus.
Yanatakikana, kuna mengine yatakuwa. Naam, kwa hiyo kwa ufupi ikija katika swala ambalo sasa hivi ndio linazungumziwa, labda kabla nimpishe nafasi Lulu atuoneshe labda pengine kwa kiasi fulani tunazungumzia kitu gani katika hapa tulipo kwa hivi sasa, kwa hali ya madeni ilivyo hapa nchini Kenya. Wewe kama ulikuwa pale bungeni ukiwa kiongozi wa wengi bungeni na sasa hivi uko bungeni lakini hauna wadhifa huo, mnadhani kwamba bunge miongoni mwao wewe mna kila sababu ya kulaumiwa kwa hali hii ngumu, au nani anapaswa kulaumiwa?
Unajua hii mjadala wa madeni ni lazima watu waiongee juu yake wakiwa na facts, wakiwa wanajua historia ya madeni. Na jana niliona hata kamati ya bunge la bajeti wakiongozwa na mwenyekiti wao hawajatumia ile expertise ya budget office.
Kwa nini?
Tuko na Wakenya ambaye katika bunge katika ofisi ya budget office ambaye wanaweza kupatia kinagaubaga hii maneno ya madeni. Hii maneno ya madeni inategemea na uchumi ya nchi ya GDP. Mzee Moi alituacha na 650 billion. Watu wanafikiri Moi hakuwa anataka kukopa. Hapana. Wakati hiyo uzito ya uchumi hangekubali aende zaidi ya hiyo. Mzee Kibaki alituacha na trilioni 2.1. Kuna wengine wanasema trilioni 1.8, lakini katika ile record ya Central Bank alituacha na nukta mbili, 2.1 trilioni. Sisi tuliposhika serikali awamu wa kwanza, na ukiangalia ile fedha Kenya Revenue Authority ilikuwa inachanga kutoka wa Kenya wakati wa Moi na wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru ilikuwa inaenda karibu 500%, ilikuwa inaongeza sana. So uchumi wetu ilikuwa inapanuka. The economy was expanding.
Nataka ushikilie hapo Aden Duale, tukija tutaweza kutueleza zaidi. Ameweza kutujengea tu ramani fupi ya jinsi mambo yalivyokuwa katika awamu hizo za marais waliokuwa madarakani, lakini tukirudi tutakatuzungumzia zaidi kwamba nadhani hasa nini kimechangia ongezeko la madeni hapa nchini Kenya, na je, kwa kauli ambayo aliweza kuitoa hapo jana kama viongozi wa Kenya Kwanza kusema kwamba ile limechangiwa na hii handshake, pia atakuja tufafanulie zaidi ni vipi handshake wakati wapo wawakilishi ambao wamekuwa bungeni katika awamu hizi mbili za Jubilee wamefanya yapi kuhakikisha kwamba tujikuti mahali ambapo tupo kwa hivi sasa. Lakini kwanza tupate mengi kutoka upande ule wa pili.
Naam, katika masuala ya siasa mtazamaji, tunaamini kwamba hakuna urafiki wa kudumu. Leo mmekuwa maswahiba na kesho mnakuwa maadui, sijui inakuwaje.